Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo zimeendelea kukaa juu yetu. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, ninakushukuru Baba wa milele kwa jinsi ambavyo unatufadhili, kwa jinsi ambavyo unatutunza na tumeendelea kuona neema yako Baba juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya mkono wako ambao umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Asante kwa wingi wa fadhili zako Bwana. Nguvu zako zimetuatamia kwa namna ya kipekee, maana sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa nguvu hiyo sisi tuko hai tena. Kwa nguvu hiyo sisi tuko salama tena. Na hivyo tunakuinua Mungu wetu na Baba yetu kwa matendo yako makuu. Natazama hata siku nzuri ya Jumatano ya leo tunapoenda kuutafuta uso wako Bwana. Wewe umesema tukutake Bwana na nguvu zako, tena tuutafute uso wako siku zote. Ulivyosema tuutafute uso wako siku zote, mioyo yetu ilikuambia Bwana, uso wako tutautafuta. Hivyo Baba wa rehema, ninaomba neema yako sasa unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii. Naomba Roho Mtakatifu utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kupokea kitu kutoka kwako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Bwana ninaomba ikawe pamoja nasi. Ninakutukuza Mungu wangu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako Mungu ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo Baba ninaomba, amen. Mpendwa Bwana Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amenipa neema ya kukutana nawe tena Jumatano ya leo. Jumatano ni siku nzuri iliyopata kibali machoni pa Bwana tena ili tukaweze kumlingana Bwana. Na ninafahamu kwamba wewe pia una mahitaji yako ambayo inawezekana kabisa kwamba Jumatano ya leo unaenda kuyabeba pamoja na mimi, na mimi ninataka nikatumie nafasi hii pamoja nawe, twende tukamuombe Mungu, twende tukamlingane Bwana ya kwamba akatusaidie. Kama utakuwa huru, niko tayari unishirikishe uhitaji wako, na kwa uaminifu kabisa nitaenda kuomba kwa ajili yako. Namba yangu 0758 44 38 73. Unaweza ukaitumia kama namba ambayo unaweza ukanitumia hitaji lako, unaweza ukanitumia hitaji lako, na kwa uaminifu kabisa tutaenda kumwomba Mungu kwa ajili yako. Mimi nimemthibitisha Mungu ambaye huwa anajibu maombi. Kwa hiyo unaweza ukawa huru kama unamwamini Yesu pamoja nami, unaweza ukawa huru kunishirikisha, halafu tutaenda kuomba kwa ajili yako. Mpendwa mwana Mungu, nimekuwa nikijifunza pamoja na wewe sababu kadhaa kwa nini watoto wa Mungu hawapokei mavuno yao ya kiuchumi, pamoja na kwamba wamekuwa wakimwomba Mungu, wamekuwa wakitoa zaka, kuna vitu tumekuwa tukiongea, na nimekuwa nikizungumza hasa kwamba kuna watu wengi hawaamini kwamba Mungu anataka wao wawe na fedha. Watu wengi hawaamini kuhusu hilo, na tumejifunza jambo hili kwa upana kidogo, tumejifunza jambo hili kwa upana sana sana, na mimi ninataka niendelee kukuthibitishia kwamba Mungu aliye hai anataka mimi na wewe tufanikiwe kiuchumi kwa sababu nyingi sana. Na leo nitaendelea kukueleza baadhi ya sababu kadhaa ambazo Mungu anataka akusaidie wewe na mimi tuweze kuinuka kiuchumi. Kuna vitu leo nitaendelea kukuelezea kwa jinsi ambavyo Mungu anataka mimi na wewe tuweze kufanikiwa kiuchumi kwa namna nyingi sana. Na mojawapo ambayo ninataka kukueleza mpendwa mwana wa Mungu, Ni kwamba Mungu huwa anajihusisha sana. Anajihusisha sana na mambo yako ya kiuchumi. Hata wakati mwingine unapopita kwenye crisis mbalimbali, kwenye changamoto za kiuchumi, Mungu huwa anajihusisha mno na wewe. Sio tu hivyo, kuna mazingira huwa anatoa maelekezo kwa ajili yako namna ya kutoka kwenye shida hiyo ya kiuchumi, kutoka kwenye changamoto yoyote ile ya kiuchumi. Biblia inasema hivi kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mpendwa wangu, huu ni uthibitisho ulio dhahiri kwamba Mungu ni Mungu ambaye anajishughulisha sana na mambo yetu. Anajishughulisha na mambo yetu yote ya maisha yetu. Mungu anajishughulisha na ndoa yako mwanangu. Mungu anajishughulisha na masomo ya watoto wako. Mungu anajishughulisha na ustawi wa mwili wako. Mungu anajishughulisha na nchi yako. Mungu anajishughulisha na ukoo wako. Mungu anajishughulisha na kila kitu kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukawa unaona kana kwamba Mungu hayuko concerned. Ninapenda nikuthibitishie katika jina la Yesu, Mungu yuko concerned na kila kitu unachokifanya. Mungu anajihusisha mno na kila kitu unachokifanya. Kila jambo unalolifanya, Mungu anajihusisha. Kila kitu unachokifanya, Mungu anataka afanye jambo kwa ajili yako. Kwa hiyo usifikiri kwamba uko peke yako. Mungu anaposema yuko pamoja na wewe, ni hakika kwamba yuko pamoja na wewe. Kuna mambo unaweza ukawa unafanya kwa akili zako na kwa nguvu zako, lakini kiuhalisia ni kwamba Mungu aliye hai anataka akusaidie wewe uweze kutoka kwenye hiyo crisis. Anataka kusaidia. Inawezekana ukawa unapita kwenye shida ya ndoa, halafu hata hujui kama yuko Mungu. Ninaweza nikutangazie mpendwa wangu siku ya leo, yuko Mungu anayejihusisha na mambo yetu. Yuko Mungu anajihusisha na maisha yako. Yuko Mungu anajihusisha nawe mpendwa wangu. Yuko Mungu aliye hai anajihusisha na mambo yetu ya kila siku. Yuko Mungu anajihusisha kuliko akili zetu zinavyoweza kuwa zinafikiria. Kwa habari ya mambo ya kiuchumi, nimemthibitisha pia Mungu aliye hai. Nimemthibitisha huyu Yesu anajishughulisha sana na mambo yetu ya kiuchumi. Na si ajabu yeye alikuwa mwepesi kutufundisha. Tunapoomba tusiache kuomba, tumwambie Baba, utupe leo mkate wetu wa leo, utupe mkate wetu wa kila siku, utupe chakula chetu cha leo. Mungu aliliona hili akaliweka ndani ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo kutufundisha sisi watoto wake ambao anatupenda kwa pendo la upeo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Anajishughulisha. Unaweza ukaona kwamba Mungu anajishughulisha hata kuweza kuona namna ambavyo sisi tunapata riziki za kila siku. Anajishughulisha kuona namna ambavyo tunakula, tunavaa, tunalala, tunapata karo za watoto wetu, tunapata fedha kwa ajili ya kulipa renti za nyumba, tunapata fedha kwa ajili ya kulipa renti za fremu ambazo tumepanga kwa ajili ya biashara zetu. Anajishughulisha kiasi kwamba ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kulipia mashamba ambayo tunakodi, ili tulime tupate chakula, tuweze kula, tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Mungu anajishughulisha na mambo yetu ya kila siku. Na Mungu amenituma nikwambie mpendwa wangu, tunapopita kwenye crisis ya kiuchumi, ninakuthibitishia Mungu anahusika. Na kuna mazingira ambayo Mungu anataka kutusaidia sisi tuweze kutoka kwenye crisis za kiuchumi, kutoka kwenye changamoto za kiuchumi. Kuna namna Mungu anataka kutusaidia. Na unajua kwamba shida za kiuchumi huwa zinatokea kwa sababu mbalimbali. Huwa zinatokea. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha changamoto za kiuchumi. Kwa mfano, sasa hivi dunia nzima inapita kwenye changamoto ya kiuchumi kwa sababu ya vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Dunia nzima inapita kwenye crisis. Nimekuwa nikiongea na ndugu zetu wa nchi za Ulaya, wanatuambia jinsi ambavyo Maisha yamepanda kwa sababu ya crisis hiyo. Nadhani hizi nchi mbili kama sio zote ni mojawapo imekuwa ikisupply sana mafuta kwenye nchi za Ulaya. Imekuwa ikiuza sana mafuta. Na nchi za wenzetu zilizoendelea wana desturi ya kutunza reserve ya mafuta ili inapotokea crisis kama hiyo basi wanaweza kutumia reserve ambayo wameiweka. Kwa hiyo unaona kwamba kwa sababu ya changamoto ya vita ya Urusi pamoja na Ukraine imesababisha kwamba hawa watu wamekata kupeleka mafuta nchi za Ulaya, sijui kama na Amerika. Kwa hiyo imesababisha kwamba mafuta yamekuwa ya shida, wanahangaika kutafuta huku na kule kwa ajili ya kuweza kucover expenses za maisha. Na unajua mafuta ni moja ya bidhaa ambayo ni muhimu sana kwenye dunia. Unajua kuna vitu kwenye nchi au kwenye maisha yetu ya leo, kuna bidhaa zikipungua ni changamoto kweli kweli. Na kwa kweli ashukuriwe Mungu ambaye huwa anayaona haya mambo kutokea mbali. Ashukuriwe sana huyu Mungu kwa sababu anajua haya mambo vizuri sana. Kwa hiyo unaona kwamba dunia yote inapata changamoto. Sisi kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati pia tunapita kwenye changamoto kwa sababu ya vita hii pia. Tunaona jinsi mfumuko wa bei wa vitu inavyokuwa, tunaona upungufu wa dola jinsi ambavyo unakuwa, tunaona jinsi ambavyo mafuta yamekuwa ni bidhaa adimu kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo changamoto za kiuchumi zinaweza zikaletwa na mazingira tofauti tofauti kwenye maisha yetu. Pamoja na visababishi mbalimbali vya changamoto za kiuchumi, bado Mungu anahusika. Bado Mungu anahusika. Tunakumbuka miaka ya 79, 1978, 79, taifa letu la Tanzania tulipita kwenye crisis ya kiuchumi pia kwa sababu ya vita tuliyokuwa nayo na Uganda. Ilitusababishia changamoto kubwa ya kiuchumi, na nadhani ilituchukua miaka mingi sana kuja kurecover. Taifa letu lilipita kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo unaona vita vinaweza vikasababisha changamoto ya kiuchumi. Mabalaa, majanga kadha wa kadha yanaweza yakasababisha changamoto za kiuchumi. Mpendwa wangu, bado katika changamoto zote hizo za kiuchumi, Mungu huwa anahusika. Mungu huwa anahusika kwa ajili ya maisha yetu tunapopita kwenye changamoto za kiuchumi. Wafalme wa Kwanza, nitakueleza jambo hili kibibilia. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, kuna simulizi ya changamoto ya kiuchumi ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, mtumishi wa Mungu Nabii Eliya alikutana nayo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, nitasoma mistari michache kutoka kwenye sura hii. Biblia inasema hivi: basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimeuamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani, kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukakae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mpendwa mwana Mungu, ninataka uone ufunuo huu ambao Roho Mtakatifu anatuambia Jumatano ya leo. Tunapopita kwenye crisis yoyote, tunapopita kwenye changamoto yoyote ya kiuchumi, Mungu huwa anajihusisha na changamoto hiyo na huwa anatoa maelekezo ya namna ya kupita kwenye changamoto hiyo. Ukijifunza kumsikiliza Mungu, Kwenye changamoto yoyote unayoipitia, ninaweza nikakuthibitishia kwamba Mungu aliye hai anaweza akakupa maelekezo. Mungu atakupa maelekezo uweze kuona namna ya kutoka kwenye changamoto hiyo. Kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho mtumishi wa Mungu Eliya Mtishbi alikuwa anapita kwenye changamoto ya kutokuwa na mahusiano mazuri na mfalme Ahabu. Na kwa sababu hiyo akaamuru, akamwomba Bwana kwamba mvua isinyeshe katika nchi ile kwa muda wa miaka 3.5. Na kwa sababu hiyo tu kukatokea crisis, kukatokea janga kubwa sana katika upande ule. Na kwa sababu ya kutafutwa mtumishi wa Mungu ilibidi aende akajifiche kwenye kijito cha Kerithi ambacho kinakabili maeneo ya Yordani, na Mungu akaanzisha mchakato wa kumlisha mtumishi wake. Kama wewe ni mtumishi wa Bwana, kuna namna Mungu ataachilia neema ya kukulisha katika changamoto hiyo. Mungu atakulisha kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai atakulisha katika jina la Yesu Kristo. Ninamjua Mungu mwaminifu, hawezi akaacha kukulisha. Atakulisha, atakulisha, atakunywesha, atakupa fedha kwa ajili ya kuweza kulipa pango, atakulisha, atakupa fedha kwa ajili ya kuweza kukava majukumu kadha wa kadha kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unapita kwenye crisis ya kiuchumi, umejawa na madeni, umejawa na madeni makubwa sana. Mojawapo ya crisis ya kiuchumi ambayo huwa inatuandama ni madeni. Na unajua hekima ya Mungu inasema kwamba sisi hatutakopa bali tutakopesha. Lakini kwa nini tuingie kwenye ukopaji? Maana yake kuna crisis, kuna changamoto, ipo changamoto imeingia, ndio maana tunajikuta sisi tunakuwa tunakopa. Ndio maana tunakuwa tunakopa. Kwa sababu hiyo Mungu anaweza akatutoa pia kwenye changamoto hiyo ya kiuchumi. Ninataka tu uelewe hili kwamba Mungu anahusika na changamoto yoyote ya kiuchumi ambayo unaipitia. Ninajua unapita kwenye changamoto ya madeni. Ninajua unapita kwenye changamoto ya kukopa. Ipo roho ya kukopa kopa inakusumbua sana. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo kama utaisikia sauti ya Bwana, Mungu anaenda kukutoa kwenye changamoto hiyo. Mungu anaenda kukutoa kwenye changamoto hiyo. Bwana wa majeshi anaenda kukutoa kwenye changamoto hiyo. Kama utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kwa uaminifu, kuna namna Bwana anaenda kukutoa kwenye changamoto ya kiuchumi ambayo unaipitia. Kuna namna ambayo Mungu anaenda kukuinua, kukutoa kwenye changamoto ya madeni ambayo umesumbuka nayo, maskini wa Mungu. Umekopa mamilioni ya fedha, umekopa mamilioni ya fedha, umekopa fedha zinakunyima amani. Wakati wote tunapokopa, sisi tunakuwa watumwa wa yule mtu aliyetukopesha. Siku zote tunakuwa watumwa. Na hii ni changamoto mbaya sana ambayo inaweza ikawa inatusumbua kwenye maisha yetu ya kila siku. Ni changamoto mbaya sana. Na mimi ningependa nikutie moyo, mpendwa mwana wa Mungu, uweze kujua namna nzuri ya kuweza kulisimamia jambo hili. Na mimi niko tayari kabisa kwenda kuomba na wewe. Kama umekuwa ukipita kwenye changamoto ya kimadeni, umekuwa ukipita kwenye changamoto ya madeni, niko tayari kwenda kukusaidia. Niko tayari kwenda kukusaidia mpendwa wangu. Mungu ninayemtumikia ni Mungu ambaye anaweza kukusaidia kutoka kwenye changamoto ya madeni. Maana hii ni roho pia, roho ya kukopa kopa. Unakaa kila siku huko kwenye madeni, unakaa kila siku unasumbuliwa, huna amani, huna amani kabisa. Ukiona tu simu ya mdeni wako tayari unavurugikiwa. Mpendwa wangu, Mungu anajishughulisha sana na changamoto ya kiuchumi ambayo unaipitia. Ninakuona mtu mmoja ambaye unapita kwenye changamoto ya kiuchumi, umeshindwa hata kulipa karo, umeshindwa hata kulipa pango la nyumba, umeshindwa maskini wa Mungu hata kumhudumia mke wako, hata kumhudumia watoto wako, umeshindwa, unapita kwenye changamoto ya kiuchumi. Bwana amenituma nikwambie, Mungu anajishughulisha na changamoto hiyo na anataka kukutoa kwenye changamoto hiyo. Umebanwa kwenye roho ya kukopakopa, umebanwa kwenye roho ya madeni. Bwana amenituma nikwambie, anataka kukusaidia. Kama utaisikiza sauti ya Mungu kwa bidii leo, Mungu anataka kukusaidia uweze kutoka kwenye changamoto hiyo. Sijajua kama uko tayari. Kama uko tayari, unajua si watu wote wanaweza wakawa na utayari. Bwana Yesu alienda kumtembelea mtu mmoja mahali fulani, anaumwa, amepooza mwili miaka mingi sana. Anamuuliza, je, unataka kupona? Yule mtu anasema sina mtu wa kunipeleka kwenye hili bwawa. Lakini mpendwa wangu, Mungu anataka kukusaidia kutoka kwenye changamoto hii. Je, uko tayari uweze kutoka kwenye changamoto hiyo? Uko tayari Bwana kutoa kwenye changamoto hiyo? Mimi ninataka nene nikaombe kwa ajili yako.
Nataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa wangu, ili Bwana Yesu aweze kukutoa kwenye changamoto hiyo, aweze kukutoa kwenye changamoto hii ambayo unaipitia ya madeni, changamoto ya kushindwa kulipa basic needs. Kuna mahitaji ya msingi ambayo unashindwa kuyakava kwenye maisha yako. Jumatano ya leo Mungu anataka kwenda kukutoa, na mimi niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Lakini kabla sijaomba na wewe ambaye unapita kwenye changamoto ya kiuchumi, ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasikia ndani yako Roho Mtakatifu akizungumza na wewe. Biblia inasema leo mkisikia sauti yangu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Inawezekana mara nyingi umesikia Injili na mara nyingi umetamani kuokoka, lakini ukafanya shingo yako kuwa ngumu. Leo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anataka kuingia ndani ya moyo wako, aweze kufanya makazi, aweze kukusaidia. Umepita kwenye mateso, kwa nini uendelee kukaa kwenye mateso hayo? Yesu Jumatano ya leo anataka akusaidie mpendwa wangu. Yesu anataka akusaidie uponye. Yesu anataka kukusaidia utoke kwenye hatua hiyo. Yesu anataka kukusaidia ndugu yangu. Yesu anataka kukusaidia uweze kutoka kwenye hatua hiyo ambayo umekuwa ukipata shida. Ninataka niombe na wewe unataka kumpokea Yesu asubuhi ya leo. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera sana mpendwa wangu kwa kuokoka. Hongera sana. Na mimi ninataka niende nikakusaidie. Nataka niende nikakusaidie kuweza kuomba kwa ajili yako. Na wewe ambaye umeokoka leo, ninataka utafute kanisa ambalo liko karibu na wewe. Kama ulikuwa uendi kanisani, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, watu ambao huwa wanakusanyika kwa ajili ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Kanisa ambalo watu hawakusanyiki kuomba na kumtafuta Mungu halitakusaidia kukua kiroho. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo watu wanakusanyika kuomba, wanakusanyika kujifunza neno la Mungu. Yaani kiufupi, watu ambao wamejitoa kumtumikia Mungu. Hao watakusaidia wewe uweze kukua kiroho. Tafuta kanisa la namna hiyo, na Mungu aliye hai anaweza kukusaidia kupiga hatua. Mimi ninataka niombe na wewe ambaye unataka Mungu aweze kukusaidia kuweza kupiga hatua kwenye maisha yako ya kiuchumi. Unapita kwenye changamoto, nataka niombe na wewe. Lakini kama kuna mtu pia ambaye ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa wowote, Yesu ni mponyaji. Nitaenda kuomba kwa ajili yako pia. Baba, kama uishivyo, kwanza ninakutukuza kwa ajili ya kumwokoa mtoto wako huyu ambaye ametubu mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Huwa kuna furaha kubwa sana mbinguni mtu mmoja anapookoka. Na ninakushukuru kwa watoto wako hawa ambao wameokoka Jumatano ya leo. Na mimi ninawaweka mikononi mwako kwa uaminifu. Wewe Mungu uliye mwaminifu, ninaomba ukawasaidie kukua kiroho. Ninaomba ukawasaidie. Ninaomba Baba wapake mafuta. Wapake mafuta Mungu wangu. Wapake mafuta Jehova. Wapake mafuta Mungu mwaminifu, waweze kukutumikia. Achilia karama juu yao. Achilia Mungu neema juu yao. Achilia kibali juu yao. Achilia mafuta mabichi Bwana juu yao, waweze kukutumikia Mungu wa mbinguni. Ninaomba Baba ukawatumie katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ninaomba iwe juu yao, uweza wako Mungu ukawe juu yao, fadhili zako Mungu zikawe juu yao, uwatumie Mungu wangu. Baba ninaomba ukawatumie katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, ninaomba ukawatumie Bwana katika maisha yao ya utumishi ambayo mbingu ilikwisha kukusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Baba ninaomba ukawatumie watu hawa, maana ndani yao ninaona mitume, ndani yao ninaona manabii, ndani yao ninaona wachungaji, ndani yao ninaona walimu, ndani yao ninaona wainjilisti, ndani yao ninaona mashemasi, ndani yao ninaona wazee wa kanisa, ndani yao ninaona waombaji, ndani yao ninaona ukarimu, ndani yao ninaona watoaji, ndani yao ninaona watumishi wa Mungu Bwana, ndani yao ninaona utumishi uliotukuka. Bwana wa majeshi, ninawainua mikononi mwako, ninaomba ukawatumie.
Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye amepita kwenye changamoto ya kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafunga roho ya umaskini, ninafunga roho ya kupungukiwa, ninafunga roho katika jina la Yesu ambazo zinazuia watoto wako kupiga hatua katika uchumi. Ee Mungu, kama uishivyo, neno lako linasema wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa maongezeko. Ninaomba ukawape kuongezeka watoto wako hawa, wape neema kuongezeka watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kazi za mikono yao wape neema kuongezeka. Ninawatoa kwenye roho ya umaskini, ninawatoa kwenye roho ya umaskini, roho ya umaskini ambayo imeshambulia familia yao, roho ya umaskini ambayo imeshambulia kanisa lao, roho ya umaskini ambayo imeshambulia ukoo wao, roho ya umaskini ambayo imeshambulia jamii yao. Ninawatoa kwenye roho ya umaskini kwa jina la Yesu. Ninawatoa kwenye roho ya kupungukiwa kwa jina la Yesu. Ninawatoa kwenye roho ya kupungukiwa kunakosababishwa na shetani, maana neno lako linasema tumejua kuridhika tunapokuwa navyo na tunapokuwa hatuna. Baba, kila kupungukiwa kunakosababishwa na adui, Baba, ninakupinga juu ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninawatoa kwenye roho ya kukopa kopa kusipokuwa na sababu. Wako watu ambao wamesumbuliwa na roho ya kukopa kopa, roho ya madeni isiyokuwa na sababu. Ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaipinga katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wangu, ninawachomoa kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Lakini pia ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametamani kuona Mungu akiongezeka. Achilia maongezeko kwenye biashara yake, achilia maongezeko kwenye kila eneo la maisha yake. Ninaomba pia kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekuwa ni wadhaifu. Baba, ninaponya udhaifu wote katika miili yao. Ninaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila magonjwa, kila kansa, kila ukimwi, kila homa, kila kichwa, kila mgongo, kila ugonjwa na majina yake, katika jina la Yesu ninaponya katika jina la Yesu Kristo. Mungu uinuliwe juu ya maisha ya watoto wako Jumatano ya leo tunapoenda kukutumikia kwenye maeneo yetu mbalimbali, biashara zetu, kazi zetu, huduma zetu, mashamba yetu, mifugo yetu. Baba wa rehema, ninaomba ukapate kutukuzwa katikati ya kazi za mikono yetu ambazo Mungu tunaenda kuzifanya siku ya leo. Niseme nini juu ya hayo Mungu? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Katika jina la Yesu ninawafunika watoto wako hawa kwa damu yako mwana kondoo, nikiachilia baraka kila wanapoenda kupita kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, na Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Jumatano leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.